Mimi naitwa David King, International Journalist. Hii hapa ni Buhongwa TV. Karibu katika habari ya leo. Diwani wa kata ya Buhongwa iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Joseph Bernard Kabadi ametoa taarifa ya utekelezaji wa maendeleo ya kata ya Buhongwa, halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ndani ya kata hiyo. Ina maana ya kuwasilisha na kuonyesha miradi yote iliyofanyika ndani ya kata hiyo. Hatimaye msafara mkubwa kabisa wenye magari ya kifahari umeanzia kunako kituo cha afya cha Bulale kiliyopo katika mtaa wa Bulale. Mara baada ya kufika kunako kituo hicho cha afya cha Bulale, unaweza ukaita Bugando ndogo, tayari mganga mfawidhi wa kituo hicho cha afya alianza kuonyesha mlango baada ya mwingine.
Maabara ni jengo letu ambalo tunalitumia kwa vipimo kwa ajili ya kupima wateja wetu, na mbele yetu hapa ni mtaalamu wetu wa maabara anaitwa Mama Prudensia Mweji.
Asante. Tutachelewa mwenyekiti, tutachelewa kusema kila kachumba mpaka na choo tuonyeshe, wakati tuona matundu itakuwa juu. Wajumbe tusogee, bado sehemu inatosha, tusogee na wengine wapate
Damu zitawekwa kule, tutafungulia maji yatoke, ambazo hazina damu, hazina sindano, zitachukuliwa zinawekwa kwenye mashine. Kweli hapa ufuaji ni wa mashine, sio wa mkono.
sawa. Sehemu ya kuanikia.
Kule juu. Zikishamaliza kufuliwa hapa, zinaanikwa. Zikishatolewa, kuna hii sehemu kwa ajili ya kunyoshea. Ni inaitwa Default Mark 9 kwa ajili ya kituo cha afya. Dispensary zahanati zote zinakuwa na Default Mark 8. Kwa hiyo ni kubwa kidogo. Pale tuna shimo la kutupia kondo la nyuma kwa mama wajawazito, na hapa tuna shimo la kuchomea la kutupia majivu. Tukishachoma yale majivu yalisambazi, tunachukua tunahifadhi.
Asante. Amesema kuna sehemu ya ku
Ni jengo la upasuaji. Jengo letu halijakamilika kwa 100% na pia halijaanza kutumika, lakini ni jengo la upasuaji. Na upasuaji hapa ni wa mama wajawazito na upasuaji mdogo wa kutoa uvimbe, lakini ile ya kuunganisha nini hapa hapana. Kwa hapa wamama wajawazito ambao watashindwa kujifungua kawaida wataingizwa humu kwa ajili ya kufanya upasuaji.
Asante. Dokta, kabla hatujaendelea mwenyekiti, kwa sababu kuna watu wengine wako nyuma upasuaji tulioko hapa. Daktari amesema kwamba watapasuliwa mama wajawazito, lakini ni wale ambao watashindwa kujifungua salama, si ndio? Sio kila mama mjamzito lazima afanyiwe upasuaji. Wale watakaoshindwa. Basi tuendelee tena mbele.
Kwenye jengo
Sio kwa pana zaidi, tuingie moja kwa moja.
na joto la humu ndio hatari.
Jamani, basi tusikilize maelezo ya mtaalamu kwamba hapa ni maeneo gani kwa ajili ya shughuli gani. Asante.
Karibuni, hili ni jengo la mionzi, ambao jengo hili la mionzi kuna kuwa na idara mbili. Kuna sehemu ya X-ray,
Nyie tusikilizane huko.
kuna sehemu ya huduma ya X-ray na pia kuna sehemu ya huduma ya ultrasound. Lakini kwa hapa kituoni tumefanikiwa kupata mashine ya X-ray ambayo ina uwezo wa kufanya kazi kuhudumia watu 300 kwa siku kwa pamoja. Lakini mashine ya ultrasound ndio tumefanya jitihada za kuiomba, ila pia tumeambiwa tutaipata.
Karibu kuja
Tutaipata.
kwamba tutaipata.
Ultrasound. Ila hii ni X-ray kwa siku.
Basi tuendelee sasa kutoka huko.
Ya kama
Jamani, usipige kelele, wagonjwa wanaendelea kupata huduma.
Jamani, karibuni. Hili ni jengo la wodi ya wazazi, jengo la kujifungulia wakina mama. Sehemu tuliyopo ni sehemu ya wamama wanapumzika baada ya kujifungua kawaida, ila sehemu ya pili ni kwa wale wamama watakaojifungua kwa kufanyiwa operation. Mama amefika mteja akiwa na uchungu anasubiri kujifungua, na sehemu ya kule ndipo tunapohudumia wamama au wateja wakati wa kujifungua, lakini tunashindwa kwenda kule kwa sababu kuna wateja.
Pamoja na hapo, Mheshimiwa diwani ametoa zawadi kwa wale waliojifungua siku hiyo, ambapo ameshauri mtoto aitwe jina la Mapinduzi.
Mimi nichangie kidogo kwa mtoto ambaye atazaliwa, lakini ni kwamba utampa jina aitwe Mapinduzi. Mimi nachangia huduma kwa hiyo mtoto.
Asante. Asante.
Mapinduzi haijalishi ni wa kike au ni wa kiume. Na mimi nitafuatilia kuhakikisha kwenye kadi ya kliniki ameandika. Mzee, unaitwa nani jina lako?
Emmanuel Pascal.
Emmanuel Pascal.
Sawa.
Vipi, unazionaje huduma za hapa?
Huduma ni nzuri. Huduma naziona ni nzuri kwa sababu hapa mara kwa mara huwa ninakuja na dokta huwa ananihudumia vizuri sana.
Sawa sawa.
Hata kipindi cha nyuma nilikuja nilikuwa na hali mbaya mno, nilikuwa naumwa.
Sawa sawa.
Lakini kwa njia nilizokuwa nimepitia mwanzo, zilikuwa sio nzuri.
Sawa.
Nilipofika hapa nadhani hiyo huduma iliniponyesha na ndio maana nimerudi tena mpaka na leo.
Jamani, tumshukuru Mungu kwa huduma nzuri. Sasa mtoto akiitwa jina lake Mapinduzi, utajisikiaje?
Diwani tutafuatilia, maana tunakutana naye tutafuatilia.
Mheshimiwa, huyu ni mwananchi
Mheshimiwa diwani hapa anataka azungumze kitu.
Mimi nasema na mimi hapa nimepata mume.
Oh.
Ona hajavaa nguo.
Hajaitwa jina. Lakini baba yake anaitwa Saumu, kama na mimi ndio mke wake huyu hapa.
Hajavaa nguo, usipige picha.
Asante sana jamani. Kuna
Nimeshaonana na mama hapa, nikamwambia na mimi ndio nimeshaolewa hapa.
Ubarikiwe, ubarikiwe. Ni mwananchi kutoka tawi la Nyakagwe huyu.
sasa ngoja na yeye asije akajisikia vibaya.
Mheshimiwa.